Tuelekee Homa Bay ambapo hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo sasa inapania kuokoa angalau shilingi 126,000 kwa kuondoa miili 14 kutoka kwenye makafani yao. Miili hiyo ambayo haijatambuliwa itazikwa katika kaburi la halaiki baada ya hospitali hiyo kupata idhini ya mahakama. Kati ya miili hiyo ipo wanaume wanane ambayo imekuwa hospitalini humo kwa zaidi ya mwaka mmoja. Rekodi ya makafani hiyo zinaonyesha kwamba baadhi ni waathiriwa wa ajali za barabarani na wengine walifariki maji katika ziwa Victoria. Miili saba ni kutoka eneo la Mbita, sita kutoka Ndhiwa na mmoja kutoka eneo la Sindo. Usimamizi wa hospitali hiyo unasema kwamba kuizika miili hiyo kutasaidia kwani imekuwa gharama kubwa kuihifadhi.
Okay, koro watimni nang'o?
We are giving the public 1 week to come over. They examine those bodies. If the suspect is one of them, they can go for proper identification and subsequent claim. They claim them. One of the reasons as to why we have to go ahead to do that is that these bodies actually, we have to preserve them. So we have been using chemicals. Some of them were brought here as early as 2020, early 2024. Most of them are from early 2024. There is one from 2022 up to date. So they are consuming a lot of our chemicals. They are also consuming space, and once in a while, some of them may also produce smell. So we are kindly requesting the public to come forward and help us in identifying these bodies.